Mchungaji, habari ya kwako?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bwana, kwanza nikupe hongera na naona kama vile Jumatatu umeanza kwa vibe hivi kutokana na kile ambacho kilitokea jana huko Eswatini.
Kila mwana Simba kafurahi. Ilitokea jana kila mwana Simba kafurahi. Ni jambo jema sana ambalo tulikuwa tunalihitaji. Simba ambayo tulikuwa tunaitaka tumeiona siku ya jana.
Pila mitatu limeanza kufanya kazi.
Ya. Na sio tatu tu. Ni pira ambalo la kimataifa. Ile ni pira ambayo itatupeleka mpaka finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Yawezekana kuna watu wa kuangalia mechi ya jana, labda pengine walisikia sikia tu matokeo kulingana kwamba weekend na mambo mengi kidogo. Unaweza kuwadokezea kidogo kwamba mpira ulipigwaje pale uwanjani?
Mpira ulipigwa. Mwalimu amekuja na jambo jipya kwa sababu hata kuna wachezaji kwa wachezi lakini safari wamecheza. Wachezaji ambao kwa wapewa nafasi lakini safari wamepewa nafasi. Mfano kama kina Nagu ambao kwa hawajapewa nafasi wamecheza. Kuna beki wa kushoto Mirigo kadhihirisha kwamba hata asipokuwepo Shabalala pengo lake yani pengo lake Shabalala watu walikumbuki tena, kaziba kila kitu. Rusha nikaonyesha kile kitu ambacho nacho. Haya, ukipanda hapa juu tena unamuona kama Kibu Denis ndio mechi zake, hakuna shaka naye ndio mechi zake yule. Soa amefanya jambo jipya ambalo hakuna mtu mwana Simba ambaye alitegemea. Soa akasababisha magoli yote mawili. Kwa hiyo kwa jumla jana wanaoingia ni moto, wanaotoka ni moto. Kumbuka jana hata Mko la kucheza. Kwa hiyo Simba imeenea kwa kila section.
Watu wanasema kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya Fadlu alivyoondoka mpira wake alivyokuwa anacheza na kocha Mitatu. Wanasema huyu kocha Mitatu mpira haurudi nyuma, ni boli inatembea kwenda mbele.
Ni design iliyokuja nayo. Fadlu alikuwa ni mtu wa kudefense, alikuwa anaogopa, lakini huyu alikuwa hajiamini, lakini huyu mpira lazima utembee. Na jana tumeona mpira wa Simba ule miaka ya nyuma ndio tumeona. Mpira watu wanakimbiza, watu wana kasi, ndio Simba yetu ambayo tulikuwa tunajua. Ni mwalimu tu kakaa muda mfupi. Inaonyesha sasa, na jana ameonyesha kitu kikubwa sana. Alafu mbaya zaidi baada ya mechi anasema wachezaji hawakucheza kama alivyokuwa anataka.
Hawakucheza?
Kama alivyokuwa anataka, hakuridhika.
Goli tatu ugenini hapo hakuridhika
Hakuridhika kabisa. Anasema hawakucheza kama alivyokuwa anataka wacheze.
Kibu Denis alikuwa hapewi nafasi na kocha Fadlu, na tuliona kuna wakati kiwango chake kama vile kilidrop fulani hivi, lakini amepewa mechi ya kwanza anaingia kucheza first 11 lakini anafunga magoli mawili. Unahisi Fadlu alikuwa anamkosea wapi Kibu Denis?
Fadlu alikuwa anashindwa kumtumia tu. Alikuwa anaua kwanza, alikuwa anaua viwango vya wachezaji karibu wengi. Wengi sana pale kwa wacheza wapi nafasi. Kwa sajili hata huyo Mo Ibrahim ukimwangalia, huyo nani Ibrahim alikuwa Morris Ibrahim alikuwa kamsajili lakini alikuwa hana imani naye. Ukimwangalia huyo Nagu kamsajili yeye lakini alikuwa hana imani naye. Lakini mwalimu huyu kaanza kuonyesha wachezaji ambao watakuwa wachezi kwa hapa nafasi. Ni Simba ambaye wachezaji walioko nje wako vizuri na walioko ndani wako vizuri. Ni Simba ambayo itatisha sana barani Afrika. Kumbuka pale wachezaji hawajacheza kabisa kabisa kabisa. Mfano kama huyu jamaa kutoka South Africa, kutoka Kenya hajacheza kabisa, kiungo yule. Na akija kucheza itakuwa ni maisha mengine tena. Kwa pale Simba pale kazi ni kunyang'anyana namba. Namba 9 ndio hiyo unavyoiona. Viungo wa pembeni kama unavyoona. Jana wametoka watu, wameingia kina Kagoma, kina Kante wametoka, kina Rusha na wametoka, wameingia kina Sharabu. Yaani ni Simba ambao walioko nje ni sawa na walioko ndani. Ndio kitu ambacho tunakimisi miaka mingi. Kwa hiyo mwaka huu tutapata mambo mapya sana kwa kupitia Simba Sports Club.
Mechi ilichezwa na uliona jinsi performance ilivyokuwa ni nzuri. Mechi ya marudiano ni Jumapili ambayo itakuwa tarehe 26 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Timu ndogo ndogo kama hizi zina tabia kung'ang'ania sana, kama ambavyo tuliona mara ya kwanza ama mzunguko wa kwanza Simba akija kung'ang'aniwa huku nyumbani, ikawa ni mechi ambayo ilikuwa ni avuta ni kuvute. Mechi hii unavyoitazama kwenye marudiano yake, unaona kwa mechi ya namna gani kulingana na wapinzani wenu jinsi mlivyocheza nao jana?
Sisi tushaingia makundi tayari. Sisi tunachosabia tu makundi tapangwa na nani, tuende kuhitimisha tu. Kwa sababu ukishapata ugenini goli 6, goli 3, na maana yeye hapa tufunge goli karibu 5, 6. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tushavuka. Sisi tushavuka tayari. Tunasubiria tu tumalize game inayofuata. Hiyo game ni kama show tu. Tumalize ndio tuangalie tutapangwa na nani. Yeah.
Watani wenu ni tuwazungumzie kidogo, japokuwa haikuwa haiwahusu, lakini tuigusie kidogo kwa sababu zote ni timu za Tanzania, lakini pia zote ni timu ambazo zinashiriki kombe hili kubwa la klabu bingwa barani Afrika. Wamecheza na timu ambayo kwanza walisema wao ni wenyeji kule, walisema wanacheza kama wako nyumbani, lakini matokeo yake Jumamosi hiyo wakapigwa goli moja. Kikosi chao ni bora na wanasema na wachezaji wazuri kuliko wa kwenu. Unafikiri labda pengine wao walifeli wapi?
Ukanda ule ukanda si wa Mbeya.
Ukanda
Ukanda wa Mbeya Yanga lazima umsumbue.
Zambia ni ukanda wa Mbeya.
Kule Malawi kama Mbeya ni Mbeya tu ile ile, haina tofauti. Si Kyela unaingia Mbeya, Kyela unaingia Malawi. Kwa hiyo jambo lile lile. Kwa hiyo Wale ukanda ule unamsumbua sana Yanga, sio leo tu. Yanga kusema na kupeleka Mbeya ujue kwanza ana hofu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga ukanda ule ana shida nao sana sana. Yanga sioni kienda mbali. Shida ya Yanga si mwalimu kama walivyokuwa nafikiria. Shida ya Yanga ni uongozi. Uongozi wa Yanga una shida.
Mbona unasema uongozi wako vizuri?
Uongozi wa Yanga una shida kwa sababu huwezi ukamwacha Aucho, afu ukamwacha Chama, afu ukamwacha nani Aziki, ukamwacha Msonda kwa wakati mmoja, afu ukategemea upate mbadala wale watu, afu akupe kile kitu kile kile. Hiyo ni ngumu sana. Wameacha injini za Yanga Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio imesababisha Yanga iweze kupwaya. Watamtoa huyu mwalimu, sio wamemtoa mwalimu, wanamleta mwingine. Watu watahamia sasa kwa engineer. Inaonekana alifanya makosa makubwa sana. Na makosa aliyofanya engineer ni makosa ambayo yatagharimu msimu huu. Shida ya Yanga si mwalimu. Shida ya Yanga wachezaji waliosajili. Kwanza ukiangalia tu, umemleta mtu kama Conte. Conte ndo mbadala alikuwa nani? Wa Aucho. Lakini ameshindwa kuimprove mpaka inabidi achukue Andambwile ije aje kave. Haya, kuna huyu mwingine wamemchukua kutoka South Africa ambaye alikuwa mbadala wa Msonda. Kwa hiyo unaona afadhali Msonda kuliko huyo aliyopo. Wanamuita nani? Bonga sio wanamuita nani sio. Kwa hiyo unakuta wachezaji ambao Yanga wamesajili mwaka huu ni wachezaji ambao ndani ya Yanga Afrika walitegemewa waje walete mapinduzi, lakini hawajaleta mapinduzi. Walioondoka ndio walikuwa bora zaidi kuliko waliokuja.